Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mabingwa wa tetezi klabu ya Young African imeweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji hatari namba 9. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Joseph GUÉDÉ, raia wa Ivory Coast, akitokea Trabzonspor ya Uturuki, na ameweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya Young African. Kwa hiyo utaweza kumuona baada ya mashindano ya AFCON kutokana na kuweza kuitwa katika timu yake ya taifa ya Ivory Coast. Kwa hiyo unaweza kushuhudia namna gani ambao klabu ya Young African imeweza kufanya usajili wa makini, usajili wa kuweza kutuliza kichwa, huku wakiweza kumpunguza mmoja ili Joseph GUÉDÉ aweze kuingia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hapa nazungumzia Hafiz Konkoni ambaye ameweza kuwekwa kwa mkopo kwenye klabu nyingine, lakini si hapa Tanzania, ili kuweza kuangalia kiwango chake. Je, kama kitaenda kuwaridhisha klabu ya Young African, basi wataweza kumrejesha huku akiweza kuvunja mkataba na watu kama kina Jezi Kapero Morocco na wengine kibao. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa kubwa kabisa ambayo iliweza kutokea katika usiku wa jana, ambapo majira ya saa 5 dakika 45 Yanga waliweza kumtambulisha mshambuliaji huyo makini kabisa, wao wakisema ya kwamba mtambo umeweza kushuka ili kuweza kuwasaidia kuweza kukamilisha mipango yao katika eneo la safu ya ushambuliaji ambao lilionekana kwamba limeweza kulega kutokana na kutokuwa na mtu sahihi baada ya Hafiz Konkoni kuweza kutua, lakini kiwango hakikuweza kuonesha kile ambacho wananchi walikuwa wakiweza kukihitaji.